Kalonzo Musyoka, tukiunda serikali within 6 months, wale wote wa Kipsigis walifukuzwa Mau Forest, tutawapatia compensation waanze maisha yao. Si hiyo ni sawa sawa? Na hii college ya ICT hapa, nyinyi ndio wataalamu ya mambo ya mtandao. Ile mliahidiwa, sisi tutakuja kufanya, si ndio? Lakini kwa sababu tunaenda safari, tutapanga tukuje hapa tuongee na nyinyi maneno ya ndani. Mnanikaribisha? Mnanikaribisha? Na mimi nawapenda, na mimi nataka nihakikishie nyinyi, serikali tutaunda, Wakalenjin watakuwa ndani yake. Hakuna mtu atatenga jamii ya Wakalenjin kwa sababu nyinyi ni Wakenya kama watu wengine. Hapa SHA inafanya kazi, inafanya kazi. Grade 10 si watoto wako nyumbani. Nyinyi Wakale mnaumia kama Wakenya wengine. Payslip imekuwa invaded. Wafanyikazi Wakalenjin, Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo, Waluhya, Mijikenda wote wanaumia. Sasa nyinyi mtaendelea kuumia, mumenyamaza. Wabunge wenu wanaogopa kuongea, seneta anaogopa kuongea, anaogopa rais. Sasa kuanzia sasa mimi ndio mtetezi ya Wakipsigis, hasa wale wako hapa, kwa sababu mnaumia. Harambee! Aende asiende? Wacha nione wale wanasema aende, aende, aende. Haya, wacha tu kiongozi wetu hapa amsalimie kwa kifupi ndio tuelekee. Kiongozi.
Asante. Muloti hoye! Muloti hoye! Nikikupa Wiper, mimi ni mtu wa Wiper, sio? Utanipa komboa Kenya. Ni wakati ya sisi zote tukomboe nchi yetu. Wiper! Wiper! Nikisema harambee ni one term. Kwa sababu Muloti ni Kenya, ama sivyo? Mimi nikiwa hapa kwa Kalenjin niko nyumbani. Kwanza Chemge. Asante. Hata mzee Justus Ole Tipis akiwa waziri, nilikuwa naenda nyumbani kumsalimia. Kumbukeni miaka yote mimi na mzee Moi tunashikana, si ndio kweli? Hata kuna jamaa mmoja hapa alikuwa anataka senator, mnamuita Chemabich. Anaitwa nani? Mna kawaida. Kwa sababu hiyo kuingilia mambo ya Sudan, mtu serikali ya Khartoum akasema majani chai ya Kenya hatutanunua, ndio naona bei inazorota. Kwa hivyo mimi nimekuwa hapa, hata nilikuwa kwa mheshimiwa Mwaga, alikuwa anasema pesa mashinani. Wangapi wakumbuka Isaac Ruto alikuwa anasema hivi? Sasa wale watu wa, because my brother Isaac Ruto ni kama amesalimu amri, watu wote wa pesa mashinani waingie Wiper. Nikisema Wiper niambie komboa Kenya. Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Kenya haiwezi kuwa ni ya Ruto na Sudi, na mwingine anaitwa ambaye hata anaitwa Faruk, majina hayo. Kwa hivyo Kenya ni yetu sisi zote. Mkituona msee, sisi ni wazee, tunataka kushikanisha Kenya iwe kitu kimoja. Vile wakimbiaji wanaokimbia mbio za kila mahali cross country, champions wa dunia yote wa Kenya ni jamii wa Kalenjin, and we want to celebrate them. Huo msimamo ambao ni umeonyesha wazi vile mzee Moi na sisi, na hata nimeanza kuelewa rafiki yangu Gideon Moi aliitwa na Ruto, akaenda akaambiwa, hey, usikimbie, wacha kiti ya Baringo, ati nitakuweka kwa serikali. Umesikia Gideon Moi kwa serikali ya Ruto? Kwa hivyo hii mambo ya udanganyifu kila wakati, kila wakati, ndio sisi tunakataa, na sisi tutaungana. Sasa naenda kwa Kisii, mtaona vile tutashikamana na anatungojea pale Fred Matiang'i, tulikuwa na Martha Karua, tuko na huyu ndugu Riggy G, unaona ndugu Eugene Wamalwa. Mshikamano ili Ruto awe one term, hawezi kuiba kura, na hakikishieni Ruto hatakuwa president second term. Na hatuna ubaya na yeye, hatuna ubaya na Ruto kibinafsi. Ubaya ni sera ambazo zimeumiza Wakenya. Hakuna pesa mfukoni, hata ile pesa mashinani hakuna, kila kitu devolution imeharibika. Mungu abariki sana. Kongoi mising, kongoi.
Haya.
Very briefly, Mheshimiwa Eugene Wamalwa aseme jambo.
Bomet hoye! Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Sisi tuliambiwa hatuwezi kanyaga Bomet. Hapa ni Bomet. Mmetukaribisha. Hapa kuna watu wa one term. Hebu nione one term, one term. Ai, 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 ai. Kumbe walikuwa wanatudanganya. Nataka niwashukuru sana watu wa Bomet kutukaribisha. Ninyi ni Wakenya wenzetu na Kenya ni yetu sisi zote, na tuna haki kwenda pahala popote Kenya kusemezana na Wakenya wenzetu, tusikie shida zao na tuwatetee vile mnatetea Wakenya wengine. Sawa sawa. Mimi hapa nimeshangaa sana. Mimi nilikuwa kwa serikali na Bwana Ruto na Bwana Uhuru Kenyatta. Hapa Bomet tulikuwa tumesema, nikiwa waziri wa maji, tuliweka mipango ya Bosto Dam. Mnakumbuka Bosto Dam? Naambiwa hadi sasa Bosto Dam haijajengwa. Hiyo ni kweli? Hakuna maji. Tuliambiwa mna shida ya daraja, hii daraja yenu hapa, si ndio? Nimeelezwa hii daraja imeua watu wengi. Bwana Ruto aliahidi atatengeneza. Alisema hakusema? Amewatengenezea daraja. Mimi nimeambia Bwana Ruto anakimbia kule Nithi, kuna daraja kama yenu imeua watu hapa. Kule Nithi pia kuna daraja imeua watu. Nimeona anakimbia huko kupeleka mabilioni na kumbe amesahau nyumbani. Si hapa pia ni Kenya? Si Wakipsigis pia wanahitaji maendeleo? Sisi tumesema vile Rais Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo tuko Bomet kuambia Wakenya wenzetu wa Bomet County, sera mbaya, maisha mbaya. Sera nzuri ni kama mvua hii mnaona. Mvua ikinyesha inanyeshea kila mtu. Uwe na nyumba ya ghorofa ama nyumba ya nyasi unapata mvua, si ndio? Uwe na ekari 100 ama ekari 20 unapata mvua, sawa sawa? Ndio sababu tumesema ile sera mbaya Bwana Ruto ameleta. Sisi na Uhuru tulikuwa na Linda Mama kwa sekta ya afya. Bibi yako hapa Bomet, uwe mwana bodaboda, uwe mwalimu, uwe daktari, uwe hata polisi, bibi akienda kuzaa kwa hospitali ya serikali anazaa bure. Mnakumbuka? Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Linda Mama, ilileta usawa. Na sasa jamaa wetu wametoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa sha she shi sho. Inafanya kazi kweli jamani? Iende isiende? Sisi tumesema tunataka tushikane na jamii ya Wakalenjin. The Kalenjin nation is suffering as much as the greater Kenyan nation. Gharama ya maisha ikipanda, hii mafuta ikipanda hapa, ukienda kama Mkale utanunua hiyo mafuta ya bei gani? Nina rafiki yangu anaitwa Kipkorir alisema, Wamalwa, mimi kuwa Mkale hainisaidii sababu ugali ikipanda hakuna ugali ya Mkale, si bei ni moja? Hakuna mafuta ya Mkale, si bei ni moja? School fees ikipanda university, watoto wenu, tukibadilisha sera ya higher education funding, ikiwa sera mbaya Kitale ni sera mbaya hapa Bomet. Kweli si kweli? Hiyo ndio tumesema next year. Huyu Gachagua amekuwa deputy president, amekuwa kwa serikali. Huyu Kalonzo amekuwa vice president, amekuwa kwa serikali. Mimi Wamalwa nimekuwa waziri. Tunajua uzuri wa sera nzuri. Kibaki aliposema free primary education ilikuwa ni kwa watoto wote wa Kalenjin, wa Kisii, wa Kikuyu, wa Luhya. Hiyo ndio sera tunataka turudishe. Mnaunga mkono jamani? Asante, Mungu awabariki, tutembee pamoja. Good sana tukutane hapa mbele.
Harambee!
Harambee! Asante, Mungu awabariki.
Tumesikizana wapi ya Bomet? Kwa sababu William Ruto anaangalia TV. Tupatie ujumbe kutoka Bomet ya Kipsigis. Ako kwa ile kamera. Mwambie wewe Ruto, wewe. Wewe Ruto, kabla hujaenda Sekuru kujenga barabara ya Kalonzo Musyoka, kuja hapa Bomet nyumbani ujenge barabara za nyumbani, si ndio? William Ruto wa Kipsigis wa Bomet wanakuambia kabla hujajenga stadium ya Mandera, kuja hapa nyumbani Bomet ujenge stadium ya Bomet.
William Ruto, hawa Kipsigis wakiwa Bomet wanakuambia ukidanganya Wakenya wengine, hapana danganya watu ya nyumbani. Hawa wa Kipsigis wameniambia nikuambie, ulipokuwa hapa ulisema ng'ombe usiulizwe, utalete wewe mwenyewe. Wanauliza sasa ni mwaka 4 unaendelea kwenda nyumbani, hii ng'ombe ya Kipsigis ulisema utalete, utalete siku gani? Pia wamesema kuna daraja hapa imeua watu siku mingi, hata kama hutaki kusaidia Wakipsigis kwa kazi nyingine, kuja haraka ujenge hii daraja ya hao watu ya Bomet, watoto waache kukufa. Unamwambia nikamwambia, tumekubaliana. Ati anasema ati Wakipsigis na Wakalenjin kazi yao tu ni kupiga kura. Kama Ruto amekula, kama Murkomen amekula, kama Faruk amekula na Oscar Sudi amekula, hata Wakipsigis wote wamekula, wameshiba. Kuna kitu nyinyi mmekula? Kuna kitu mmekula? Huyu jamaa anataka kitu? Anataka kitu? Kitu gani anataka? MCA pandisha hapo. Panda hapo juu. Panda hapo, wacha pande. Haya, panda hapo. Haya, ongea kutoka hapo. Panda hapo juu, panda hapo juu. Haya. Haya, ongea kutoka hapo.
Basi. Harambee! Harambee! Kwanza kabisa napenda nikushukuru aliyekuwa deputy wetu Rigathi Gachagua. Karibu sana Bomet. Karibu sana Kalonzo Musyoka. Karibu sana Eugene. Hapa Bomet, Rigathi Gachagua, tuko na wewe pampa tu pampa. Tuko na wewe pampa tu pampa. Wakazi wa Bomet tuliahidiwa vitu mingi ukiwa ndani kwa hiyo serikali, lakini ulipotoka tujaona chochote katika eneo letu la Bomet. Umepitia Mulot, umeona barabara, highway yote iko na kutu. Umeona daraja hapa, amekufa watu wetu kwa hiyo daraja. Lori akipita hii wana bodaboda, Rigathi Gachagua, tumepoteza wengi. Na waziri anatoka jimbo letu la Bomet. Tunashangaza. Harambee! Sasa kitu watu wakaaji wa Bomet amesema Riggy G, hii safari si wakaaji wa Bomet. Ukitoka Kisii, pangia sisi safari ya Bomet. Tulikupigia kura 100%. Hatuna lawama. Tulikaa St. Pakita wakati wa kupiga kura ya public participation. Watu wa Bomet wote walikataa uimpeachiwe. Tulikataa kuimpeachiwa Rigathi Gachagua. Hatuna shida na wewe na hii wakaaji wote. Wabunge na wale wenye walifanya visanga zao, wewe ni rafiki yetu na tunakuunga mkono mpaka dakika ya mwisho. Ukweli sema, asante sana.
Huyu jamaa anatosha, hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Akuje kwa chama ya DCP?
Mimi niko ndani kabisa.
Mtamchagua? Wangapi watamchagua MCA? Asanteni sana. Thank you very much. Asante sana. Tumekubaliana. Mmenialika nikuje mkutano kubwa ya hapa ya Bomet masaa ya saa 8. Siku gani mzuri ya mkutano? Jumapili ama Jumamosi? Jumamosi. Basi wa mvua yangu nitoke, mambo yenu imeharibika. Hao wabunge wote maseneta wamesahau nini? Waende wasiende? Wangapi wanasema seneta hivi waende, waende, waende? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Tuko hapa na mjumbe anaitwa Kamanda wa Afrika, mpigie makofi. Asante.
Ehe. Kwa hivyo basi tumewaletea salamu nyingi, tunaona mna mvua kiasi, lakini vile Riggy G amesema nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wenzenu, na kwa hivyo mkiona vile mwelekeo wa Kenya ulivyo, Msiwachwe nyuma kwa sababu wanaambiwa nyinyi ni watu wa nyumbani. Hakuna mtu ambaye haumii Kenya hii. Watoto hawaendi grade 10 wote. Na mimi nikiwa waziri wa elimu nilimpatia kazi Professor the late Dr. David Koech, akaunda muundo mpya wa elimu ambao tuliita TKEP, na kulikuwa na utaalamu mkubwa kabisa. Hii ya Ruto alikimbiza mbio mbio, ikaleta shida kwa upande wa education, imeleta shida kwa upande wa SHA, matibabu. Kwa hivyo sisi tukichukua mamlaka next year, nyinyi msiwache nyuma. Wangapi watakuwa tayari kuwa mstari wa mbele kama Wakenya wengine? Weka hapo nisikie kama ni one term Kipsigis. Kwanza Kipsigis nyinyi hamuogopi, si unajua hivyo? Ati walikuwa wanasema Kipsigis ni wengi for nothing, lakini hii wingi sasa ndio itapindua hesabu ya Kenya. Wa Kipsigis wawe mstari wa mbele kukataa serikali na uongozi ambao unaumiza kila mwananchi. Kenya ni moja, na kwa hivyo tumekuja tukielekea Kisii na kule kwingine tutarudi vile Riggy G amesema, hata tutaenda Kapkatet. Mko tayari kwenda Kapkatet? Kwa sababu uamuzi wa Kipsigis unatolewa Kapkatet, na kuna Mheshimiwa Tere na wengine wanasema tuende kule na tutarudi nyuma. Mungu abariki sana, asante kabisa. Kongoi sana. Ngoja mheshimiwa salimie.
Haya, kiongozi Eugene Wamalwa kutoka Ingo, si ndio?
Watu wa Mulot Chamgei tuko Mlembe. Oh, mnajua hiyo pia. Mjipigie makofi basi. Sisi tunaelekea Kisii na Nyamira, tuna mikutano huko leo na kesho. Lakini tumesema hatuwezi pita hapa Mulot, hatuwezi pita Bomet bila kusalimia ndugu zetu wa Mulot na Bomet. Mmetukaribisha. Sisi tutaka tuambie watu wa eneo hili, Mulot, Bomet, hapa ni Kenya. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niwaambie sera mbaya, maisha mbaya. Tukiwa na sera nzuri, haijalishi wewe ni wa jamii gani, wewe ni wa dini gani, wewe ni ya chama gani. Wakati tumekuwa na Mwai Kibaki alisema tuwe na free primary education, masomo yakiwa ya bure. Uwe mtoto Mkalenjin, Mkisii, Mkikuyu, Mluhya, unasoma bure. Sisi na Uhuru Kenyatta tulikuwa na ile mambo inaitwa Linda Mama. Uwe hapa Mulot, uwe Bomet, uwe Kisii, uwe Kitale, bibi yako akizaa, yeye anazaa bure. Wewe uwe mwana bodaboda, uwe mwalimu, uwe polisi, ni serikali inasimamia. Mnakumbuka hiyo? Linda Mama ilikuwa inalinda wamama wote, lakini wenzetu walipoingia wakabadilisha sera, wakatoa Linda Mama, wakatoa ile Edu Afya. Watoto wenu walikuwa wakigonjeka shuleni tukiwa na Uhuru Kenyatta, ilikuwa wewe mtoto anatibiwa, unaambiwa tu mzazi, mtoto alikuwa na shida kidogo, wametoa Edu Afya, wametoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa SHA, she, shi, sho. Sisi tumesema mwaka ujao mkituona na huyu Riggy G na huyu Kalonzo, mkitupa heshima kurudi serikalini, tunataka executive order number 1 kutoa hiyo SHA, turudishe Linda Mama, ilinde mama wetu wote. Tuko pamoja? Sasa ndio baadhi ya mambo tunasema tutarudi tena tuwatembelee, na tuko na uhuru wa kutembea popote taifa hili. Tuuze sera zetu hapo Mulot, kule Bomet, kama watu wa one term. Watu wa two term wakuje Kitale, waende Kisii, waende Bungoma, wauze sera zao. Because we live in a free country where there's freedom of movement, freedom of expression. Na Kisii leo tunaenda kuuza sera zetu. Mnakubali turudi tena tuwatembelee? Tuje Kapkatet na mkutano mkubwa, tuongee na jamii ya Kipsigis, jamii ya Wakalenjin, sababu maisha yakiwa magumu, gharama ikipanda juu, mafuta ikipanda, nauli ikipanda, inatupandia.
Mimi lazima nitetee nyinyi. Si mlimpigia kura? Mimi nitakuja tuongee maneno. Mnataka nikuje? Tutangaze mkutano? Mtatengeneza mursik? Mtapaka maziwa?